Swahili Talk Radio Podcast. Ni Rehema Nkalami, tena nawaletea kipindi kipya. Leo kama tulivyokubaliana au nilivyoahidi, tutaongea kuhusu integration. Kwenye mambo ya integration naenda kuongea kuhusu kazi, naenda kuongea kwamba sisi wageni tunafeli wapi kwenye mambo ya integration, wapi vitu gani virahisi kwetu na vitu gani vigumu, na kwa nini vitu vingine vinakuwa vigumu. Linakuwa gumzo sana kwa politician kuongelea wale ambao wanaongelea kuhusu wageni vibaya, wanakuwa na ajenda zao mahali tunafeli. Ajenda mojawapo ni kuhusu kwamba tunakuwa hatuna ajira, wa foreigner wengi hatufanyi kazi. Kwa hiyo unavokosa ajira, ina maana kwa maana hiyo inakuwa yani ni mzigo wa serikali. Lakini wanavyoongelea kwamba ni foreigner wengi hawana ajira, si kweli kama wanavyoiongelea wao. Lakini nimeona kwamba niende ndani kidogo nijaribu kuongelea katika experience zangu na vitu mimi ninavyokutana navyo vya kila siku. Tutaongelea kuhusu nitaanza kwanza katika kipengele cha watu wengi wanauliza kwa nini foreigner wengi wanang'ang'ania kuishi kwenye hizi nyumba ambazo zimepewa majina ya ghetto. Unajua watu wengi wanashindwa, kuna vitu vingi watu hawavielewi, especially wa Danish hawaelewi inakuwa kwa vipi wale watu from the first time, yani from the beginning inakuwaje wamejikuta wako kwenye hizi ghetto, yani kama vile wamekaa, wamepanga kukaa sehemu moja. Mimi naanza kuwaambia kwanza, si kweli. Wale watu, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye program ya kupokea wageni, yani kupokea wageni wanaokuja Denmark, ambao yani serikali, wageni hao ninaongea ni kama wakimbizi refugee wanavyokuja hapa Denmark. Kitu watu wengi hawaelewi ni kwamba wale watu hawajachagua mahali pa kukaa. Programu inakuwa hivi, serikali inakuwa isha prepare, ishaandaa hizo apartments. Na serikali hiyo hiyo kwanza kabisa inakuwa ishawaandalia apartment, na yani wakija wanajikuta wameshawekwa sehemu hiyo ambao foreigner wengi wako tayari. Umenielewa? Kwa hiyo hawa watu hawajachagua kuishi katika mazingira hayo, ila serikali hiyo hiyo inayolalamika ndio hiyo hiyo imewapa hilo tatizo kuwaweka katika hiyo position. Kitu kingine watu wanasema okay, sasa si wamekaa hapo, wamepewa hiyo ni kama msaada wa upesupesi, kwa nini hawahami, wahamie sehemu nyingine? Hilo pia nitalijibu, tena nitalijibu bila wasiwasi. Unavotoka mtu unavopewa kwenye apartment hapa, watu wengi wanafikiri kwamba ile apartment umepewa serikali imejitolea. Si kweli. Cha kwanza, mtu huyu anapokuja kwenye nchi hii anakutana na makaratasi ya kusaini mkopo ambao serikali imemchukulia. Ina maana mtu huyu anavyosaini kwanza hajui nini wanaziita zile interest, ni randa wanaita kwa Kidanish zile, kwamba nitalipia shingapi, nitalipia nini. Wanakuwa wameshapanga, wamechukua uamuzi kila kitu. Ina maana hiyo mikopo hiyo mingi wanaopewa, yani atakuwa labda 20,000, mtu anapewa 15 mpaka 20 huko. Ni hela nyingi sana hapa kuirudisha, kuilipa. Kwa sababu mtu huyo cha kwanza anavyokuja hana kazi. Haendi kuanza kazi straight away. Ukiwa una bahati hapo labda baada ya miaka 3, 4, 5 mpaka baada ya miaka 10 mtu huyo ndo anaweza kuwa yuko na permanent work. Kwa maana hiyo basi hapo kwanza washamwambia mkopo huu hutalipa miaka 5, uko na guarantee miaka 5 hulipi, lakini ukiamua kulipa mapema, ukipata kazi mapema utaanza kulipa. Kwa maana hiyo ina maana huyo mtu kapewa sehemu ya ghetto akae, cha kwanza. Cha pili wamemwekea na deni juu. Cha tatu deni hilo wamempa kwamba asubiri miaka 5 kwa sababu hana jinsi nyingine, hana kazi, ndo alipe miaka 5 hiyo, awe na bahati sasa awe na kazi. Kwa maana hiyo huyo yule mtu anayelopoka, kwa nini wasihame? Wameng'ang'anizwa kukaa hapo ghetto. Anahama mtu wa hivyo kwa vipi? Kazi hana, ana mdeni wa 20,000, na akitoka hapo anaambiwa mwanzo tu kabisa utalipa baada ya miaka 3. Kwa hiyo yani wanafanya wafanyavyo wao wenyewe, wameweka kwenye hiyo situation, alafu hapo hapo wao wanalalamika kwa nini watu wanakaa ghetto. Ukitoka hapo sasa, ukishajikuta huko kwenye hiyo ghetto, wametengeneza sheria mpya ambayo ina mlolongo wa vipengele. Vipengele hivyo havimpi faida hata kidogo mgeni. Na sheria hizo ambazo zinawakuta hao watu wanaokaa kwenye hizo wanazoziita ghetto. Kwa maana hiyo jela namba 3 hiyo. Sheria moja hapo nyingine ni ambayo mtu kama huyo akisema nataka mke wangu aje kuishi na mimi kutoka labda Afrika, haendi kupewa visa kwa sababu anaishi ghetto.
Kazi, kupata kazi, mtu wa hivyo akikaa akisema nani jina langu naitwa sijui ya Abdubakari au naitwa nani hii, pia ni shida kupata kazi watu wa hivyo. Kwa hiyo yani integration wasije wakalaumu kwamba sisi tuko hatutaki kufanya integration, wanatufanya wanavyotufanyisha, wanatukwamisha, ndio maana inakuwa shida hiyo. Nikishatoka hapo naenda kuongelea kuhusu kazi in general. Mimi bwana nakwambia hamna kitu kibaya kama mtu unayefanya naye kazi hakuelewi. Culture ya kazi pia ipo. Sisi tulivyotoka, niliitwa mimi kwenye mkutano na watu wa serikali ambao wanapeleka watu kufanya practice yao. Kwamba niwaambie, wakaniambia Rehema tuambie mnakwama wapi. Nikasema tunakwama wapi una maana gani? Nataka uniambie tu mimi mila za kazi na desturi za kazi huku mlikotoka Afrika. Nikamwambia kitu cha kwanza, Afrika ni kubwa sana. Huwezi kuchukua mila ya Tanzania na mila ya sijui Nigeria ukasema ni mila moja. Tunafanana rangi, tunatoka continent moja, lakini tuna mila tofauti. Nikamwambia hapo hapo, unaniambia mimi kwa nini mimi nimeweza? Kwa nini mimi nimeweza, nimepata elimu, nafanya kazi, najitegemea. Ni vitu tofauti. Mimi nilivyoanza safari ya kuja hapa Ulaya, nilikuwa niko na goals zangu. Goals zangu ni mojawapo nije hapa nitafute kazi, nipatafute maisha, nisome na nisaidie familia ya Afrika. Na hivyo vitu ndo ninavifanya kila siku. Lakini huwezi kunifananisha mimi na mtu ambaye kwanza hajakuwa hata na mpango mmoja wa kuja hapa. Mipango yake na maisha yake iliyosha seto nyumbani Afrika. Ikaja vita au nyumba au Uarabuni, nchi zozote zile zenye matatizo. Ikaja vita, mtu huyu amekuja hapa bila mipango yake ya kuamua kuja hapa. Kwanza kitu cha kwanza atachokutana nacho akifika hapa lazima ni shock. Mshtuko wa kwanza, niko wapi, baridi, nchi sijaipanga, mipango. Yaani kila kitu lazima kiende kwanza kwenye shock. Shock hiyo inaweza kuchukua mwaka mmoja miwili mpaka mtu aanze kujitambua kwamba okay, ndo niko hapa, nifanye vitu gani na mambo ya maisha yaendelee. Kwa hiyo huwezi mkatuweka kwenye boksi watu wote kwa sababu tuna rangi moja, tuna mila moja. Hiyo kwanza mnakosea. Basi nikamuelewesha yule mama, akajaribu kuelewa, akafanya program zake, akasaidia watu, naye kaelewa vizuri, mambo yakaenda vizuri. Kitu kingine wanauliza kwa nini inakuwaje kwamba shule za watoto, kwa sababu hizo pia ndo hizo zile shock unakutana nazo. Mtu umekuja mzobe mzobe, umekuja hujijui, umetoka kwenye matatizo, hujui familia yako nusu iko wapi. Ukifika hapo unakutana na mila za hatari, shule za watoto wako kwenye mgongoni kwako saa zote. Ukitoka hapo sijui umeenda kuwapa watoto wako miogo kwenye hizo lunch box, kelele zinaanzia hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi inabidi watuvumilie kwenye integration. Ni process. Wasione kwamba process hii ni rahisi. Ni sasa mimi nimeshawaambiaga siku moja, chukua wa Danish 10 wapeleke wakakae Tanzania, na chukua wa Tanzania 10 walete wakae hapa, afu uangalie integration ipi itaenda fast. Ya wale weusi wanaokuja hapa, integration inaenda fast. Najua wazungu mimi wengi wanaishi kule Tanzania, hawajui Kiswahili hata hichi kimoja, washakaa zaidi ya miaka 5, 10, 20. Ni sio rahisi. Integration ni general, uwe mweusi uwe mzungu, ni kitu kizito sana. Kwa hiyo hiyo ndo hapo mimi naona nimeishia hapo. Lakini nataka kujaribu kufanya kama ni interview na kijana ambaye yeye kakulia hapa, kaja hapa kutoka nyumbani akakulia hapa. Vitu gani vimemkuta, vitu gani vizito kwake, vitu gani vilikuwa vyepesi kwake. Yani hiyo ndio next project tutaiandaa kwa ajili yenu nyie. So until then, this is Swahili Talk Radio Podcast na mimi yule yule Rehema Nkalami, Sound of Swahili Talk Radio.